Naomba niwaeleze jambo hili ili vyombo vyenu vilifikishe kwa usahihi kwa wananchi ili walielewe na watuelewe kwa nini tunapinga haya mambo mawili kuwa tunu za taifa. Moja ni mwenge na mbili ni haya mapinduzi. Sasa mwenge ni kwa nini ulikuwepo? Mwenge zilikuwa ni fikra za kimkakati za Mwalimu Nyerere wakati huo, akitaka kutumia jambo hilo kujenga uelewa wa kujitambua kwa watu wake kutoka katika maisha ya kijamii, kiuchumi na kisiasa ya wakati uliokuweko. Walitaka watu wake wajitambue. Ili kujitambua, akaanzisha huo mkakati wa mwenge. Sisi hivi vyama 10, jambo hilo la kujitambua lilitakiwa kuwa jambo la wakati, sio jambo la kudumu mpaka leo. Kwa hiyo si tunu, ilikuwa ni mkakati, na Nyerere aliweka mikakati mingi tu, mingine ikiwepo hiyo iliyotengenezwa kwa makubaliano ya Iringa, siasa ni kilimo, na mengine aliyaweka kule Musoma, siasa ni elimu nafikiri. Ulikuwa wakati ukimaliza tu form 6 au ukimaliza form 4 wakati huo au form 6 nakumbuka, lazima uende JKT, ukitoka JKT ukafanye kazi kwa kujitolea kwa muda fulani kabla hujaenda chuo. Kwa hiyo mikakati ya Nyerere ilikuwa mingi ya kuwafanya watu wajitambue ili waweze kujua maana ya uhuru wao na maana ya utaifa wao. Mambo haya yamekwisha pitwa na wakati. Kwa hiyo sisi hatuoni mkakati wa kisiasa wa wakati huo wa Nyerere leo ugeuke kuwa tunu. Na ndio maana mnaona hata unavyotembezwa, unatembezwa na makamanda wa umoja wa vijana wa CCM, wanateuliwa na wanajitengeneza, linakuwa grupu la watu wengi wanazunguka nchi nzima, na kila halmashauri mnasikia na mikoa ikiwachangia pesa, na wakati mwingine wakiwa na pesa ambazo hatujui zinatoka wapi. Alafu eti mkakati huu wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi unazindua miradi katika mikoa na halmashauri zote na wilaya zote. Sasa unabaki unajiuliza, huu mwenge uko kwenye bajeti ipi ya kuzindua hiyo miradi? Kwa sababu miradi wazinduaji wake katika maeneo yake wanajulikana. Kwa hiyo tunaupinga unaoitwa mwenge kuwa tunu za taifa, kwa sababu ulikuwa ni mkakati wa Nyerere wa kisiasa wa kuwataka watu kwa wakati huo wajitambue kutoka katika yale madhira waliokuwa nayo nyuma baada ya uhuru. Jambo la pili ni jambo la mapinduzi. Sasa mapinduzi ni nini? Mapinduzi, ndugu waandishi wa habari, mapinduzi is an activity. Ni shughuli inayopangiliwa na watu wale ambao, kwa mfano wa Zanzibar, nachukulia mfano wa Zanzibar kwa sababu ziko nchi nyingi pia zilifanya hayo. Watu wale ambao wanaona ule mfumo wa kijamii, kiuchumi na kisiasa uko dhidi yao. Kwa hiyo mapinduzi yanakuja kuleta a new social political economic system, wakiwa na imani kwamba mfumo huo utawabeba wote kuishi kwa kuyapata yale ambayo yako katika siasa, uchumi na mambo mengine ya kijamii. Sasa ni tukio la muda, likishaisha huwa halina sababu ya kuwepo. Sasa tumekuwa tukilienzi hapa, linatuletea shida moja. Hawa wanajiita mapinduzi, serikali ya mapinduzi. Walipindua nani? Na huyo waliyempindua yuko wapi? Kwa hiyo ukilitazama kwa undani sana linaleta hisia za mwaka 63, 64 za wakati ule. Tunataka kujenga kizazi ambacho wale ambao wanafikiri walipindua na wale ambao wanafikiri Wao walipokonywa yale madaraka waishi kama sehemu ya Tanzania ambayo i huru na ina demokrasia, inatenda haki kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo mapinduzi hayawezi kuwa tunu, hayana maana. Tuna muungano wa nchi mbili, nchi ya Zanzibar na nchi ya Tanganyika. Hizi ragai za Tanzania bara, Tanzania visiwani, hapana. Twende kwenye uhalisia tu, kulikuwa na Zanzibar na Tanganyika, zimetengeneza muungano. Tuna uenzi huo kama tunu, muungano wetu, lakini hatuwezi kuenzi mapinduzi na hatuwezi kuenzi mwenge. Sisi vyama 10 vya siasa na Watanzania wengine hatuwezi kuendelea kuishi kwenye fikra mfu za CCM, yani tugeuke kuwa mateka wa fikra mfu za CCM. Hapana. Kwa hiyo tunaiomba kamati, tunaliomba bunge liyaondoe haya mambo, si tunu la taifa. Asanteni.
Okay, shukran sana. Kama kuna maswali.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.